Sasa tumalizie kwa wawakilishi wetu wa Tanzania, watani zako wa jadi Simba. Wanawakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo mitatu wamepoteza michezo miwili. Na nimekuwa nikiona ukitwiti, ukiandika, ukiwatakia kila laheri. Labda kuweka katika mchezo wa kesho, una imani gani kwa wapinzani wako wa jadi?
Kwanza watu wengine wamekuwa wakidhani labda natania. Mimi kwenye mechi za kimataifa niko na Simba kwa 100% zote, na nawatakia kila laheri. Na sababu kubwa ambazo watu wengi hawajui, timu ya nchi mojawapo kama Simba hivi inavyofanya, ikifanya vizuri kwenye mashindano haya itasababisha nchi yetu iongezewe nafasi. Mathalani katika mashindano haya Simba anayoendelea nayo, ikatokea Mungu akajalia Simba ikafika nusu fainali, msimu unaofuata nchi yetu inaweza ikapata nafasi 4 za timu 4 kwenda kwenye mashindano yale makubwa. Zesco walipofika nusu fainali, Zambia ikapata nafasi 4. Zikija nafasi 4 hazitakuwa za Simba, zitakuwa tu za timu za Tanzania. Yanga watakwenda, Singida watakwenda, Azam watakwenda. Unaona, hazitakuwa nafasi za Simba. Kwa maana hiyo ni sisi tu kwenye ushabiki wetu hapa, watu wanaonaga bora washangilie taifa lingine ambalo ni akili za kitumwa tumwa hivi. Huwezi kwa ajili ya ushabiki wenu ukaona bora ushangilie taifa lingine ambalo watu wakishavuka mpaka tu hata hawakukumbuki. Simba ikifanikiwa ikaenda mpaka hatua ambazo nchi itaongezewa nafasi, maana yake ni nini? Maana yake Tanzania inapewa nafasi 4 ambazo klabu yeyote nyingine iliyoshika kwenye hizo nafasi 4 itapata fursa hiyo. Kwa maana hiyo mimi nawatakia kila laheri, na kwa kweli na vijana wenyewe wajitume, watuwakilishe vizuri. Kwenye hili tuko wote. Hata ambao wanawabeza, ikitokea zikaja hizo nafasi hawatakataa hizo nafasi. Ikitokea nchi inapewa nafasi 4, hakuna atakayekumbuka kama Simba ndo alileta hizo nafasi 4. Mwaka jana Yanga walikuwa wana mashindano wakafika kwenye makundi, na kundi lile alikuwa gumu sana. Nchi yetu tungekuaga wana michezo tunaunganisha nguvu, wangeweza kabisa kupigwa pushi wakasonga mbele. Wangepigwa pushi wakasonga mbele, nafasi zingeweza kuongezeka. Waganda wanaenda huko, wameendaenda, lakini Zambia Zesco ilivyoenda mpaka nusu finali, mpaka kuna hizi timu zingine walikuwaga na wenyewe wanapata nafasi mbili, moja ya Champions, moja ya shirikisho. Lakini walivyopiga hatua hizo wakaongezewa. DRC ndio maana unawaona Vita wako Champions, Mazembe wako Champions. Maana yake wana zingine ziko kwenye federation. Ukienda Misri kule, ukienda Morocco, ukienda kule, ni timu zilizopiga hatua zikaenda juu ndizo zilizofanya wakapata nafasi. Hivyo ndivyo inavyotokea. Kwa maana hiyo sasa likishakuwa jambo la aina hiyo, kwa kweli linakuwa jambo la kitaifa.
5-5 wanazopigwa wanazizungumzia.
Ya hizo ni game plan. Wewe unaweza ukaona kama jana Chelsea kafungwa goli 6. Chelsea sio timu ndogo. Kwenye michezo mwenendo wa mchezo unaamuaga matokeo. Hata hawa waliotupiga 5 huko, unaweza ukashangaa na wenyewe wakaja wakala 6 hapa. Inatokeaga. Ni mwenendo wa michezo. Kwa hiyo ambacho kinatokea, Simba wanatakiwa wasiendelee kukumbuka kwamba walitufunga, kwa sababu hamna matokeo yaliyopita yanaamua matokeo ya mchezo unaofuata. Dakika 90 za mchezo wowote ule huwa zinaamua matokeo ya mchezo huo. Kwa maana hiyo wasiingie na kumbukumbu ya wamechezaje matokeo na matokeo ya mechi zingine yalikuwaje. Waingie kama huu ni mchezo mpya tena. Wale walitumia vizuri nafasi ya nyumbani, na wao waingie kwenye kutumia vizuri nafasi ya nyumbani. Na Simba wakitumia vizuri nafasi za nyumbani, kwa sababu wameshacheza mchezo mmoja tu nyumbani, wakitumia vizuri mchezo wa nyumbani bado wana nafasi ya kuweza kufuzu. Kilichopo tu ni kutumia vizuri hizi nafasi zilizopo.